Mtu ametoka kwenye Swahili Nation anakwenda kupambana kukuza Kiswahili, au umekuja watu wachache kwenye event yake, wewe unamlalamikia, unakwenda kumcompete na wasanii ambao wanaongea Kizungu? Ni uzembe tu. Harmonize kama Harmonize anapambana, anapambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo anayembeza hajui anachopitia Harmonize kwenye kupambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi namuona mzembe anaye.
E bana, mambo vipi? Tumeona kazi za Konde Boy, lakini pia tumesikia kutoka kwa Babu Tale, meneja wa Wasafi Classic Baby, meneja Diamond Platnumz ambaye alikuwa naye pia kule nchini Marekani. Sasa hapa tunataka tujifunze kitu. Babu Tale alienda Marekani, alikuwa na Diamond Platnumz, alizunguka naye kwenye mizunguko kibao, alienda naye kwenye tuzo za BET, aliona vitu vingi alivyoenda, na ameweza kuzungumza hicho ambacho nimekusogezea na umekisikia. Tunamfahamu Mr. Simon ambaye pia ni producer makini sana wa Harmonize, ambaye amesema kwamba Afro East album itakuwa ni album ambayo iko hot. Album pia inatoka mwezi wa 10 kutoka kwa Harmonize. Yani hizo ni update na kopa za haraka haraka. Alafu tunarudi kwenye story ya Babu Tale. Babu Tale mmemsikiliza kwa makini alichokizungumza, na ni kweli kabisa ya kwamba uhalisia wa Harmonize kufika Marekani, kufanya hayo yote ambayo anayafanya, hatutakiwi hata siku moja tuweze kumbeza wala kumkatisha tamaa, kumshusha chini, kwa sababu sisi wenyewe kama sisi tunashindwa kufika ile sehemu ambayo tulikuwa tunatakiwa tufikishe flavor yetu ya Bongo. Lakini kwa sababu yeye amejitahidi, ana fight, yuko hard working guy, anajitahidi zaidi, na tunajua tarehe 1 mwezi wa 10 atakuwa New York, ambayo ni kesho, kwenye Afro Nation ile Interswitch, unaona festival, na kwa namna ambavyo atakuwa yuko na wasanii wengine, by the way, wasanii wengi kutoka bara la Afrika, ambako kutakuwepo na wasanii kibao, kina Wizkid, kina nani kina nani, unajua zile. Lakini Harmonize ndiye ameweza kuonekana na akaweza kuchaguliwa kati ya wale wasanii ambao walikuwa wamependekezwa kutoka Tanzania. Yeye ndiye akaonekana kwamba is the biggest artist kutoka Tanzania. Hatujajua ni kwa nini Interswitch Africa One Festival wameamua kumchagua yeye, lakini ipo sababu, kwa sababu alikuwa yuko yeye, Harmonize, Diamond, Alikiba, Rayvanny, Zuchu, Nandy, lakini akaweza kuchaguliwa Harmonize. So ipo sababu. Anyway, tuendelee na story yetu. Babu Tale amesema kwamba mtu ambaye atakuja na kuanza kumbeza Harmonize kwa anachokifanya Marekani na kuanza kumzungumzia kwa hicho anachokifanya Marekani, atakuwa na matatizo. Na matatizo yenyewe ndio hayo, kwa sababu ya anachokifanya Harmonize ni kupeleka mziki wa Kiswahili duniani. Unaona? That's why nikazungumza mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema ni share na story kwa sababu is the biggest story right now kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazungumza tofauti tofauti ya kwamba tunahitaji Harmonize awe hivi awe hivi, lakini uhalisia ni kwamba Babu Tale alichokizungumza, amezungumza the direct point kwamba Harmonize anahitajika kusapotiwa kwa namna moja, na wabongo tunatakiwa tusapoti vya kwetu, tusapoti vingine kutoka nje, kwa sababu hivi vya kwetu ndo vitatusaidia baadaye. Sisi tunaangalia future, hatuangalii hapa tuliko sasa hivi. Tuna look ahead kwenye future, future ikoje na ni vitu gani vizingatiwe, ndicho ambacho sisi tunakiangalia, ndicho kikubwa ambacho tunakizingatia. Mimi ni entertainer wako ni na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.